Wa kuzaliwa hapa, watoto wangu walisomea pale. I am above 60 years, wamesomea pale, wamepata mazuri. Na wakati huu mwalimu ambaye yuko huko, principal ambaye yuko huko, ameshindwa na kumanage walimu, watoto hawawezi wakapita mtihani. Yule alikuwa wa kwanza, hiyo mtihani ulifanywa KCSE, alipata C minor. Sasa wazazi wameona hawawezi waleta watoto wao form 1 huko, wamepeleka mashule zingine. Tukakaa chini na professionals wale walisomea hapo na wale wanapenda mazuri ya watoto, tukaona tuketi chini tuwa sponsor one year free, naye mwalimu huyo aondoke huko kabisa, tuletewe mwingine ama principal achukue usukani, and that is our stand.
Mwaura aliingia hiyo shule kama principal, mambo yalianza kubadilika, shule ikaharibika, discipline ikaenda chini, halafu grades inakuwa baya sana. Niseme tu kama ya last year ilikuwa na A 16, na wenye walifanya mtihani hata hawawezi wakafika 40. Hivyo tunataka kusema na tunaomba serikali kuu yote kuanzia mjumbe wa hapa Anne Wanjiku Kibe watusaidie ili shule yetu isipotee. Na yale tu ile tunaona tunaweza tukaiokoa ni kuondolewa principal ambaye ako leo. Si alikuwa na mpango wa kuuza basi ya shule, na hawa alumni walipogundua hiyo walienda mpaka wakamletea barua, wakapea board member, TSC offices, mjumbe wetu ya kusimamisha hiyo basi isiuzwe, na hiyo ilitendeka. Alipoingia Mbeche alianza na kuuza ng'ombe, juzi aliuza miti na akatumia pesa za shule na njia isiyoeleweka. Hivyo tunaomba tu aondolewe hapa kitambo tuchukue other steps.
Tukiwa wakaaji wa Mbeche, ati vile shule ya Mbeche Secondary imeperform. Kama saa hii tunasema, kama saa hii wakati huu tunaongea, Mbeche Secondary imeanguka kabisa, kwa sababu kwa sasa watoto ni 65. Na kuna wakati nilikuwa nimeenda hapo kama mara mbili tatu, nikimwambia vile tunaweza ongea ama tunaweza tengeneza shule kama shule nini hiyo darasa na dining. Na wakati nilienda nikamwambia andike proposal ndio niweze kupeleka kule kwa CDF. Na wakati nilichukua nikupeleka kwa CDF tulikosa pesa kwa sababu ya inadi ya kukosa watoto. Watoto walikuwa chini. Watoto wakakuwa wako less than kiwango ile CDF wanahitaji. So ukipata watoto wako 65, si ni kuonyeshana hiyo ni failure. So tukaona wakati nilipeleka nikaambiwa tuweze tukapatie hizo pesa, so ikabidi tumepotelea hivyo. Tumestuka sana, tumeshikwa na butwaa kwa sababu kama wakati kama miaka kama 6 yenye iliyopita, hiyo shule ilikuwa ina perform vizuri sana. Lakini saa hii mtoto mwenye amefanya vizuri, amehitimu vizuri ni D+. Kama unapata kama 20 E's ziko huko, unashindwa hii utapeleka wapi?
You, even when I was elected, the issue of education performance in this constituency has been a major issue. Is something that is very close to my heart because professionally I'm a teacher. And there is a lot that we are doing and we will continue to do. And Mbeche is not an isolated case. And I know we were just from there. The community is very unhappy with the management of the Mbeche Secondary School. And we have already, there are some things we are doing, and I don't really don't want to talk about that now. But at the same time, I think the community have requested for a meeting that we'll be having on Sunday, so that we can deliberate on the way forward. I'm also very happy because the alumni of the school, they want to join us in the community in ensuring that we change the status of Mbeche Secondary School. And it's not just the Mbeche Secondary School, even the primary school has issues. Today, we've been doing site handovers For various schools in our constituency. And we've been able to do about, we've handed over about 8 schools to contractors who will be doing renovation work and also some construction for some of the schools. And what we are doing, this is a part of my strategy to transform this constituency and to ensure that we are able to bring back the glory of our constituency.